Hiki ni kituo cha kimataifa cha mikutano AICC, na hapa mtazamaji utashuhudia namna ambavyo kumepangilika na namna ambavyo kulivyorembwa. Hapa pembeni utaona bendera kutoka nchi mbalimbali, lakini pia unatazama pia mabango ambayo yako hapa. Hii ni kuashiria tu kwamba kuna jambo. Lakini mtazamaji, eneo hili la kituo cha kimataifa cha mikutano kuna kumbi nyingi za mikutano, lakini ukumbi wa Simba Hall ambao leo ndipo mkutano wa mawaziri kutoka nchi za SADC katika sekta za mazingira na maliasili ndipo unapofanyia. Katika ukumbi huu wanaingia watu zaidi ya 2000 ambao wako hapa. Lakini nia tu ni kuhakikisha kwamba mtazamaji tunakuhabarisha namna ambavyo hali ilivyo, lakini pia mkutano utakavyofanyika.
Asante.
Mwaka 1979 katika kituo hiki cha kimataifa cha mikutano AICC ndipo walipokaa waasisi wa nchi za Afrika kuanzisha SADC ya kwanza, ambapo hapa tuko katika mkutano wa wakuu wa nchi za SADC ambapo wanajadili mambo mbalimbali ikiwemo sekta ya maliasili pamoja na mazingira. Na sasa nakuletea mtazamaji Dr. Hamisi Kigwangalla ambaye ndiye waziri wa maliasili na utalii. Yeye atatueleza historia fupi kuhusiana na SADC.
Mheshimiwa, kufuatia John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupokea rasmi wenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC mwezi Agosti mwaka 2019, mikutano mbalimbali ya kisekta inaendelea kufanyika hapa nchini ikiwa na jukumu la uwenyekiti. Secretariat ya SADC kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika, wizara yangu pamoja na Rais Mazingira zimeshirikiana kuratibu mkutano huu wa kisekta wa mawaziri maliasili na utalii wa SADC. Mkutano huu, Makamu wa Rais, ulitanguliwa na mikutano ya wataalamu wa sekta ya wanyamapori uliofanyika mnamo tarehe 18 9 mwezi Oktoba 2019, lakini pia na mkutano wa makatibu wakuu kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 23 mwezi Oktoba mwaka 2019. Mikutano hiyo, Makamu wa Rais, ililenga kujadili na kutoa mapendekezo juu ya masuala mbalimbali yanayohusu kwa lengo la kuhakikisha kwamba sekta za mazingira, maliasili na utalii zinaendelea kuchangia katika na kijamii kwa nchi wanachama wa SADC. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jukumu kubwa la mkutano huu wa ngazi ya mawaziri ni kuridhia mapendekezo yaliyowasilishwa na wataalamu ambayo yanalinda maslahi ya jumuiya. Katika mkutano huu, majadiliano yetu yatajikita katika kupima utekelezaji wa sera na mikakati mbalimbali ikiwemo itifaki ya SADC ya uhifadhi wa wanyamapori pamoja ya utekelezaji wa na mipango ya kupambana na ujangili, lakini pia eneo ya uhifadhi yanayovuka mipaka, yani conservation areas. Pia itifaki ya SADC kuhusu usimamizi wa misitu na mkakati wa misitu. Pia itifaki ya SADC kuhusu maendeleo ya utalii na programu ya maendeleo ya utalii, na mwisho itifaki ya SADC ya usimamizi wa mazingira kwa maendeleo endelevu.
Sambamba na mkakati wa mabadiliko ya tabia nchi, programu ya SADC ya kupambana jangwa na mengineyo yatakayojitokeza.
Makamu wa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amegusia katika sekta ya mazingira, ambapo anaeleza kusikitishwa kwake kwa namna ambavyo mazingira yanavyoharibiwa katika ukanda huu wa SADC, ambako ametoa wito wa kwamba wakuu viongozi wa nchi za SADC kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira mazuri ya kuzuia uharibifu wa mazingira katika nchi hizi za ukanda wa SADC.
Nchi za SADC zimebarikiwa kuwa na mali asili, bado zinakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo uharibifu wa mifumo ya maisha ya viumbe wa majini, uharibifu wa misitu, upotevu wa makazi ya wanyamapori na bio. Ni jambo la kusikitisha kuona kuwa kasi yetu ya uharibifu wa mazingira ni kubwa kuliko juhudi katika kuhifadhi mazingira rasilimali tulizobarikiwa. Ili tuweze kukabiliana na changamoto hizi, sote tuna wajibu wa kulinda na kuokoa rasilimali hizi kwa kuhakikisha kuwa tunaandaa mikakati inayoendana na itifaki na mipango mbinu, yani ya jumuiya ya SADC kulingana na hali halisi za mazingira katika nchi zetu. Mikakati hiyo ni pamoja na kutenga kwa kuna uwepo wa wataalamu wa kutosha mazingira, vile kuzingatia umma juu ya umuhimu wa kulinda na kuhifadhi rasilimali za mataifa yetu. Ndugu zangu, tukijitathmini kama jumuiya kwa kutumia iliyoasisiwa na hasa ule mpango ambao ulitajwa na Bwana Temba wa 2003 mpaka 2020, lakini pia conventions, tutagundua kwamba nyingi kati ya nchi zetu za SADC zinakuwa na ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za uchafuzi na uharibifu wa mazingira, ila changamoto hizi hubakia kwenye mafisini. Hali hii inatokana na mambo kadhaa. Moja ikiwa ni kwamba mipango yetu inakuwa kinadharia zaidi kuliko kuzingatia wa nchi kifedha na kitaaluma. Pili, na taaluma za kienyeji zinazoweza kutumika kurekebisha maharibiko. Na tatu, kutokuwa na mifumo imara ya kusimamia utekelezaji wake. Kwa upande mwingine, wajibu wa wananchi katika kulinda na kuhifadhi mazingira tumekuwa tukiuchukulia kwa wepesi zaidi. Wananchi ambao ndio wenye kuharibu, wanaofanya matumizi mabaya, hawashirikishwi katika uharibifu walioufanya, na kwamba suala la kutoa elimu itakayowaamsha wananchi na kutambua umuhimu wa matumizi endelevu ya rasilimali lenyewe haliko endelevu. Ya mambo ambayo ningependa nchi za jumuiya ya SADC tuyatafakari kwa pamoja na tuone jinsi tutakavyoweza kuyafanyia kazi.
Nchi zinazounda ukanda wa SADC ni nchi 16, ambapo lengo la mkutano huu ni kuhakikisha kwamba wanajadili masuala mbalimbali na kufikia mwafaka katika sekta ya mazingira pamoja na maliasili. Nikiripoti kutoka katika kituo cha mikutano cha kimataifa hapa mkoani Arusha, mimi ni Jane Edward, Mwanga TV.